Wazazi pale nyumbani mna jukumu la kuendelea kuwahimiza watoto hawa kwa yote wanayotenda pale nyumbani, na pia tuweze kuwaombea sana, maanake nowadays the Satan is targeting these children. Shetani anawafumba watoto hawa macho na vitu vingi sana, lakini ikiwa utampeana kwa Yesu, Yesu ataweza kumzingira. Na hii tunasema it is part of physical, na tulisikia kwamba watoto hawa mambo ya mental pia wanafunzwa, mambo ya spiritual lazima wanafunzwa. Ndio unapokuja katika mambo ya mental utapata tunafunza watoto hawa vitu kama the honors, na honors ni vitu vingi sana. Watoto hawa wanafunzwa types of trees, aina tofauti tofauti za miti, aina tofauti tofauti za wadede, pamoja na wanyama, wanyama wanaotambaa, wanyama wanaoruka. Hayo yote watoto hawa wanafunzwa, na pia watoto hao hufunzwa different types of seed, zile ambazo tunakuza pale shambani, kazi zao ni nini. Apart from that, watoto hao wanafunzwa mambo ya first aid. Sisi hatutegemei sana hospitali. Mtoto akiweza kuanguka hapa, tumpa huduma ya kwanza mara hiyo hiyo na anarudi kwenye gwaride. Kwa hivyo mtoto huyu usimuone akiwa mdogo hivi, ana mambo mengi sana ambayo tumepata kuwafundisha. Apart from that, watoto hao tunawafunza mambo ya cookery, upishi. Watoto hao usiwaone namna hii, wanaweza kuangalia mandazi ukala ukatoroka, sio ukashiba. Pia watoto hao wanaweza kutengenezea keki nzuri sana. Vile tuliarifiwa ni kwamba watoto hao wanaweza kupikia chakula kutumia karatasi na iweze kuiva vizuri sana. The paper bag ya kawaida tu hii ama plastiki kasuku. Unaweza jiuliza hii inawezekana namna gani? Ndio maana unaambiwa kwamba tarehe 30 usikose kuja hapa. Utajionea mambo mengi ambayo watoto hao hufanya. Watoto hao hufanya mambo ya tailoring, mambo ya crocheting, mambo ya knitting. Hayo yote watoto hao hufundishwa. Pia watoto hao hufundishwa vitu kama camping skills. Watoto hao hufundishwa kama vitu wanapopotea, je, ni vitu gani ambao watatumia ili kuweza kupatikana kwa haraka? Kwa hivyo wazazi, tunawashukuru sana na tunawapenda sana, kwa maana pia na nyinyi mnatupenda sana, ndio maana mnatupa watoto wenu ili tuweze kuwaelekeza katika njia inayofaa. Maanake the book of the Proverbs chapter 22 verse 6 inasema kwamba train up your child in the way he should grow, and when he became old he will never depart from it. Kwa hivyo jukumu ni lako mzazi, you need to play your part katika kupeana mtoto wako kwa Yesu. Tunaona Ana alimwomba mtoto kwa Mwenyezi Mungu na akafanya the dialogue na Mungu kwamba akimpa mtoto na mtoto huyu ataweza kumpa Mungu. Na kwa kweli mtoto Samueli alipozaliwa akaweza kupeanwa, akaweza kukua pale kanisani akifunzwa na mzee Eli ambaye alikuwa ni kuhani siku hizo.